Moja kwa moja na magazeti ya michezo, ambapo na gazeti hapa la Champion habari kubwa inasema ngoma Kamusoko waipasua Simba Sports Club, TFF yampeleka Samatta Nigeria, Bosu aipa Yanga sare, Mapinduzi Kipre noma sana, na Kerr amshtaki Kiongera Simba. Katika ukurasa wa ndani wa pili wa gazeti hili la Champion habari kubwa inasema Kerr amshtaki Kiongera Simba, Bosu aipa Yanga sare. Maandalizi ya timu za ligi kuu bara kwa sasa ni muhimu. Na katika ukurasa wa tatu wa gazeti hili, kocha Azam amshangaa Samatta, TFF yampeleka Samatta nchini Nigeria, ngoma Kamusoko. Na katika ukurasa wa nne wa gazeti, ukurasa wa nyuma kabisa gazeti hili, ilikuwa lazima ni kocha mpya wa Real Madrid Zinedine Zidane ameanza kwa kusema atatwaa ubingwa na timu hiyo msimu huu. Na katika gazeti lingine la michezo Dimba, ambapo tunaona katika ukurasa wa kwanza habari kubwa inasema chupu chupu Yanga na Azam ngoma draw goli 1-1, na Chanongo aanza TP Mazembe, aanza tizi TP Mazembe, na Zidane aanza na Hazard Madrid. Na katika habari nyingine ni Niyonzima ampigia salute Kamusoko, aendelea kula bata Jangwani, na habari kamili ni katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Dimba. Na Yanga Sports Club yaitaka Simba Mapinduzi, na habari kamili ni katika ukurasa wa pili. Mo aibwaga Simba, habari kamili ni katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Neymar Jr James Rodriguez kutua Old Trafford kwa mpigo, na habari kamili ni katika ukurasa wa 24. Na wachezaji Simba wakishangilia, tunaona hapa na Kerr pia abadili gia kwa Ura. Habari kamili katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Yanga Azam chupuchupu, Niyonzima ampigia saluti Kamusoko, na Simba yasema ajibu poa tu kwenda TP Mazembe, na Kerr abadili gia kwa URA. Katika ukurasa wa tatu wa gazeti hili, Mo aibwaga rasmi Simba, Ndanda yasema tuna kazi kubwa VPL, na Ngasa Sherman kibaruani Sauzi, na Yanga yaitamani Simba Mapinduzi, Chanongo Ubwa waanza tizi TP Mazembe. Katika ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Dimba tunaona habari kubwa inasema pesa inaongea, Neymar James Rodriguez kutua Old Trafford kwa mpigo, Guardiola akiri kuitamani England, na Zidane aanza kazi na Hazard. Na hivi ndivyo ukurasa wa mwanzo wa gazeti hili la Dimba unavyoonekana kwa asubuhi ya leo, na hivi ndivyo ukurasa wa nyuma wa gazeti hili unavyoonekana kwa asubuhi ya leo. Katika gazeti la Lete Raha tunaona kwamba habari kubwa inasema Yanga kileleni, na habari kamili katika ukurasa wa 12, Samatta si wa Genk, kocha Hall huyu azungumzia, na habari kamili katika ukurasa wa tatu wa gazeti hili. Na pia tunaona Chanongo atisha TP Mazembe, habari kamili katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Zidane aahidi ndoo msimu huu Madrid, habari kamili katika ukurasa wa 24. Rooney mwanasoka bora England, habari kamili katika ukurasa wa 23. Shilole afanya pati ya kuachana na Mziwanda, habari kamili katika ukurasa wa 9 wa gazeti hili la Lete Raha. Katika ukurasa wa pili, Kerr aja juu ubutu Simba, Sudan mwenyeji wa Challenge 2016, na Chanongo pamoja na Ubwa watisha TP Mazembe. Na katika ukurasa wa tatu wa gazeti hili, Selembe asema bara ndio Ulaya yetu soka, na Samatta sio wa Genk. Huyu ni Hall ambaye amezungumza mambo haya, na Baba Ubaya asema Simba walinipoteza. Katika ukurasa wa mwisho kabisa wa gazeti hili la Lete Raha tuna habari kubwa, anasema kitanzi, Zidane aahidi ndoo Madrid, TV ya muumbua refa akimtisha Messi, na habari kamili katika ukurasa wa 23. Baby Madaha awachana comedy, habari kamili katika ukurasa wa 10 wa gazeti hili la Lete Raha, ambapo ukurasa wa kwanza ndipo unavyoonekana katika gazeti hili, na hivi ndivyo ukurasa wa nyuma wa gazeti hili unavyoonekana kwa asubuhi ya leo.
Tukiingia katika magazeti ambayo yameandika habari nzito, tunaanza na gazeti la Uhuru ambapo habari kubwa inasema Dr. Mwakyembe ajilipua, atoboa madhambi ya mahakimu, makarani, polisi na magereza, akiri sekta ya sheria imegubikwa na majipu sugu, ataka yajipasue, hapa hatakuwa tayari kuonekana mzembe, kucheka na wala rushwa. Mahakama Kuu yasitisha bomoa bomoa Kinondoni ni kwa nyumba za wakazi 681 yaliyofungua kesi, na RC Da asema waliovunjiwa hawatapewa viwanja. Habari kamili katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Uhuru. Profesa Magembe amsimamisha kazi kigogo misitu. Habari kamili katika ukurasa wa 17 wa gazeti hili la Uhuru. Majaliwa asema kwamba ole wao madaktari wanaotoa mimba. Na habari hii inaendelea katika ukurasa za ndani za gazeti hili la Uhuru. Bei ya mafuta ya shuka. Habari kamili katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Uhuru. Katika ukurasa wa pili, msiwaonee aibu wafanyabiashara, asema Umi, na mwenyekiti ACT Wazalendo avalia njuga utoro. Mwigulu awatimua wakurugenzi bodi ya Narco. Na katika ukurasa wa 3, kiama cha wahamiaji haramu hicho, na Majaliwa asema ole wao madaktari wanaotoa mimba wanawake. Mhandisi Lwakatare kuiongoza DART, miili ya familia ya Rioba ya agwa. Katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili, bei ya mafuta ya shuka, mahakama kuu yasitisha bomoa bomoa, Dr. Mwakyembe ajilipua. Na katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili, wafanyakazi TRL wataka viongozi wao wafukuzwe. Mwijage awashukia wamiliki wa viwanda na msitoe rushwa kununua damu. Huyu ni tamko kutoka Dr. Kigwangalla. Profesa Muhongo apigia debe uwekezaji sekta ya umeme. Na katika ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Uhuru, habari kubwa inasema Kiongera amchefua Kerr, na habari kamili katika ukurasa wa 22 wa gazeti hili. Na katika habari picha tunaona kocha mpya wa Real Madrid Zinedine Zidane akiteta na mshambuliaji mahiri wa timu hiyo Cristiano Ronaldo katika mazoezi ya kikosi hicho yaliyofanyika jana asubuhi. Zidane amechukua nafasi ya Rafael Benitez aliyetimuliwa. Na hivi ndivyo ukurasa wa mwanzo wa gazeti la Uhuru unavyoonekana, na hivi ndivyo ukurasa wa nyuma kabisa wa gazeti la Uhuru unavyoonekana kwa asubuhi ya leo. Habari Leo, gazeti hili habari kubwa inasema pasua majipu ya tua Narco, mkurugenzi bodi yasimamishwa kazi ni kwa ubadhirifu wa shilingi bilioni 5.7. Na habari kamili katika ukurasa wa pili wa gazeti hili, bomoa bomoa ya kumba nyumba 100. Na katika habari picha tunaona tingatinga la manispaa ya Kinondoni Dar es Salaam ikibomoa nyumba zilizojengwa katika eneo la wazi la Mkwajuni chini ya usimamizi wa Baraza la Taifa la Usimamizi na Uhifadhi wa Mazingira nchini NEMC na Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi siku ya jana. Wadau wakerwa na shilingi 1200 DART, wasema nauli hiyo haina msingi wowote, wataka bei iwe kati ya shilingi 400 na 500. Habari kamili katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Habari Leo. Lakini pia wafanyabiashara 23 wa madini ya Tanzanite wamekamatwa kwa kukosa leseni. Habari kamili katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Waziri William Lukuvi amelitaka shirika la NHC kuuza kweli nyumba kwa bei nafuu, na habari kamili katika ukurasa wa 7. Lakini pia kocha wa timu ya Simba amewalaumu wachezaji wake kwa kwenda sare na Jamhuri. Habari kamili katika ukurasa wa 32 wa gazeti hili la Habari Leo. Ukurasa wa pili wa gazeti hili unasema pasua majipu ya tua Narco, wadau wakerwa na shilingi 1200 DART, bomoa bomoa. Hii ni habari inayotokea katika ukurasa wa kwanza wa gazeti hili la Habari Leo. Katika ukurasa wa tatu, Lwakatare wa barabara ahamishiwa DART, majipu sheria yatumbuliwe kabla rais kufika, na CUF yaonyeshewa vidole Zanzibar. Rais apokea hati za utambulisho na afya, watoa maelekezo uchukuaji vipimo.